Na kuachiwa kwa mateka huko Gaza na kuongeza matumaini ya kumalizika kwa miezi 15 ya vita. Awamu ya kwanza ya wiki 6 itashuhudia kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israel kama malipo ya wafungwa wa Kipalestina na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel katika baadhi ya maeneo. Ikiwa awamu hiyo itafanikiwa, kutakuwa na mazungumzo mengine kufikia mwisho kabisa wa makubaliano. Masuala kuhusu nani atatawala Gaza katika siku zijazo na iwapo Israel itaondoa majeshi yake kabisa yatashughulikiwa hapo baadaye. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha habari cha ikulu ya Marekani ya White House Karine Jean-Pierre aliulizwa ikiwa rais mteule Donald Trump anastahili sifa kwa makubaliano yaliyofikiwa.
Everybody's going to want some credit.
Kila mtu atataka sifa fulani, ninaelewa hilo. Hivi ndivyo inavyokuwa wakati jambo zuri linapotokea. Sio kawaida, si jambo la kawaida hata kidogo. Ninachoweza kusema ni kwamba rais aliifanya kazi yake nzuri. Hilo ndilo ninaloweza kusema. Ninachoweza kusema pia ni kwamba kulikuwa na mfumo ambao uliwekwa Mei 31 mwaka jana na uliidhinishwa na ulimwengu. Tuliweza kufanya kazi kwa karibu na timu ya mpito ya Trump na kuratibu nao suala hili, lakini huu ulikuwa mfumo ambao rais aliweka, na mazungumzo haya si mepesi, na hii ni moja ya mazungumzo magumu ambayo alipitia, na hili ni jambo ambalo rais alishiriki na watu wote.
Experience, and this is something that the president shared with all of you.
Ni mkuu wa kitengo cha habari cha ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre. Lakini huko Gaza kumeshuhudiwa sherehe mbalimbali kufuatia makubaliano ya kusitishwa mapigano ambayo yataanza siku ya Jumapili kati ya Israel na Palestina. Lakini cha kujiuliza hapa ni kwamba katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kupunguza maumivu makubwa yanayosababishwa na mzozo huu ni kipaumbele cha kwanza. Umoja wa Mataifa wenyewe uko tayari kuongeza misaada kwa Wapalestina. Swali ni je, makubaliano hayo usitishaji mapigano na kumaliza miezi 15 ya vita yatatekelezwa? Nimezungumza na mchambuzi wa Mashariki ya Kati Mohamed Abdrahman akiwa Ujerumani.
Hii si mara ya kwanza, kumekuwepo na matumaini hapo kabla ya kwamba kungefikiwa makubaliano kati ya pande hizi mbili, yaani Hamas na dola ya Israel, lakini hatimaye katika dakika za mwisho tuliona kwamba makubaliano yale yalishindwa kufikia. Hivi sasa lakini kuna matumaini makubwa zaidi, na matumaini hayo yanatokana hasa na kile ninachokifikiria ni kwamba juhudi ziliimarika na pande hizo mbili ziliweza hatimaye kukiuka vile vizingiti ambavyo vilikuwa vinasababisha makubaliano ya hapo awali kuvunjika. Lakini kubwa zaidi inatokana na msukumo au shinikizo ambalo limekuwa likitolewa na rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye anaonekana kwamba ni mtu mwenye kuaminika zaidi kwa upande wa serikali ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuliko kiongozi anayeondoka madarakani, rais wa sasa Joe Biden.
Mohamed Abdrahman, hapo hapo kabla hujaendelea, unaposema kuhusiana na rais mteule wa Marekani Donald Trump, unadhani atakuwa amehusika ama amekuwa na ushawishi wowote katika makubaliano haya ambayo yamepatikana sasa?
Amekuwa na ushawishi mkubwa. Tusisahau kuwa wakati wa kampeni wa uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka jana alitoa ahadi ya kwamba atafanya kila kinachowezekana kumaliza mzozo huo wa Gaza, na sio tu Gaza, lakini pia kumaliza vita vya Ukraine. Kuhusiana na hili la Gaza, mara tu baada ya kushinda uchaguzi alionekana kutuma mjumbe wake au timu yake ya masuala ya kigeni kwenda Mashariki ya Kati na hasa Israel ili kuishinikiza serikali ya Israel pamoja na wapatanishi hasa Misri na pia Qatar kuweza kufungua njia ambayo itafikia haya yaliyofikiwa hivi sasa. Nahisi kwamba ametoa mchango mkubwa, na hilo limezungumzwa pia na mpatanishi mkuu, waziri mkuu wa Qatar Mohamed Abdurrahman Al Thani, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelezea juu ya makubaliano haya, akisema kwamba pande mbili zinazohusika, akizungumzia hasa ujumbe wa Rais Joe Biden na ujumbe wa rais mteule, wameweza kushirikiana vizuri zaidi na kufungua njia, kufungua makubaliano hayo yaliyopatikana.
Rais wa Marekani Joe Biden amethibitisha makubaliano hayo kama ulivyosema hapo. Pia waziri mkuu wa Qatar ameweza kulizungumzia hilo kwamba kutakuwepo na usitishaji kamili wa mapigano, kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka Gaza, kuachiliwa huru kwa mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas. Umekuwa ukifuatilia mzozo huu kwa muda, una imani kiasi gani katika makubaliano haya yanaweza hatimaye kutekelezwa, vita hii ikakoma?
Mbali ya hayo uliyoyataja, kuna lile la kwamba Wapalestina Ambao wamekuwa kusini mwa Gaza wakiwa wametawanyika katika sehemu kadhaa wataweza hatimaye kuruhusiwa kurudi katika eneo la kaskazini, na jingine kubwa zaidi ni kuwa misaada ya kibinadamu nayo itaanza kupelekwa huko Gaza. Lakini nikijibu hivi sasa swali lako, mimi naamini kwamba haya yanaweza yakatekelezwa kwa kuwa pande hizo mbili zimechukua muda mrefu tangu mzozo huu ulipoanza. Hivi sasa zimefikia hatua ya kwamba zinaona kuwa vita sio suluhisho, bali mazungumzo ndio suluhisho, wakati jumuiya ya kimataifa ikiwa na matumaini kwamba haya yanaweza yakatekelezwa sawa na matumaini yaliyopo kwa Waisraeli na pia Wapalestina, lakini bado kuna wasiwasi kutokana na historia ya mazungumzo haya katika miezi iliyopita. Wasiwasi huo ni kuwa yasije yakavunjika na hali ikaendelea kama ilivyo. Panatakiwa paweko dhamira ya dhati kutoka pande mbili zinazohusika na mgogoro huu.
Ukizungumzia dhamira ya dhati, Mohamed Abdrahman, Israeli mpaka sasa msimamo wao hatujauona hadharani. Unaona na wenyewe pia wana dhamira hiyo hiyo kutaka mapigano haya kuweza kusitishwa na hatimaye tukaona vita imekoma.
Nafikiri Israel haina chaguo jingine. Chaguo lililopo hivi sasa ni kwamba inahakikisha kuwa makubaliano haya yanatekelezwa kwa upande wake ili iweze hatimaye kufikia ukomo wa mzozo huu. Tusisahau kwamba athari za vita hivi sio tu kwa upande wa Wapalestina, ambapo kwa upande wa Palestina tunaweza kusema ni kubwa zaidi, lakini pia imekuwa kwa upande wa Israel kwa sababu kuna wanajeshi wa Israel waliouawa, kuna athari za kisaikolojia na za kiusalama kwa Waisraeli na hali kadhalika familia za wale mateka 98 ambao wanaendelea kushikiliwa na Hamas. Kwa hivyo nafikiri kwamba hivi sasa kutokana na sababu nyingine nilizozitaja za shinikizo la utawala wa Trump unaotazamiwa kuingia madarakani, nafikiri Israel imekuwa haina chaguo jingine, ingawa bado kuna wasiwasi kwamba hatua yoyote ya kwenda kasoro na yale yaliyoafikiwa zinaweza kuirejesha hali katika mapigano ambayo tumeyashuhudia hapo kabla. Kwa hivyo nafikiri kile cha kusisitiza ni kuwa walimwengu bado wana matumaini kuwa Israel hatimaye hivi sasa itayatekeleza makubaliano hayo, ingawa wasiwasi uliopo ni kwamba awamu za utekelezaji wake ni tatu. Kwa hivyo tusubiri tuone kwanza awamu ya kwanza itakuwa na mafanikio gani kabla ya kuanza mazungumzo ya kuingia katika awamu ya pili ambayo itakuwa ni pamoja na kuachiwa kwa mateka wote waliobakia wa Kiisraeli.
Mchambuzi wa Mashariki ya Kati Mohamed Abdrahman huyo akitamatisha mazungumzo nami kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na hatua hii ya usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas ambayo yataanza siku ya Jumapili, la kujiuliza, je, yatadumu ama la? Huenda ni jambo la kusubiri, na hapo ndipo.